Sasa hawa hawakumka. Lao mtume angeambia mimi nimeota, kuna mtu angepinga? Hakuna, hakuna pinga ndoto. We ndoto elezea mambo ya power kwa namna utakiwavyo. Hawakumpinga ile ilipokuwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa mimi kama mimi nimeenda, kama mimi nimeenda. Ha, wewe sisi huenda mwezi kwenda mwezi kurudi, wewe umeenda siku moja na ukarudi. Nimeenda siku moja nikarudi, lakini si mimi nilokwenda, nilipelekwa. Ikawa mtihani hapo. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna. Kwa nini? Linuriyahu, sisi tunataka tumuoneshe, si yeye aone, si ndo tutamuonesha. Kuna tofauti. Kuoneshwa ni kitu ambacho kwamba wewe huwezi kukiona mpaka uoneshwe. Kuona ni kitu ambacho kwamba ukikiangalia utafanya nini? Utakiona. Maanake Mwenyezi Mungu kama atuambia jamanini, kuna vitu yeye lao angeangalia yeye hangeviona, lakini ilihitaji sisi tumuoneshe. Saa ingine wewe waweza kwenda mahala ukamsikia mtu mwenyewe ameshika ni we nini, hebu angalia. Ukipewa na wewe umefahamu. Siku moja kulitokea kiswa, jamaa alisafiri akaenda zake New York. Kuna jamaa alikuwa kwa New York, alipokuja huko akamtukua jamaa kutoka makwetu kule, bado hayawahi kusafiri, akamtukua siku hiyo wakaenda zao New York. Kwenda ule bwana uketi kwenye nyumba ghorofa 220, nyumba refu lina lifti tele. Sasa kila akitoka mwambie yule ndugu yake, ngojea bwana tumakinike, nitakutukua ukatembee, usitoke, hizi lifti zitakusumbua, utujue kurudi huku ni wapi. Ule akasema bwana unifanya mimi mshamba namna nini bwana, keti siku zote niko nyumbani kama yonda mwenye eda, hata nikatembea. Akatoka bwana. Kutoka bwana kweli, kurudi nilikuwa namba ngapi ile lifti haoni, lifti zimezunguka kila mahala na zifeneni, ikabidi atoke nje sasa, ati angalia pengine atamuona amuite. Sasa kweli kikweli humuona mtu ule kule juu amemwacha, yani shemeji yake amemwacha juu, yuko kwenye balcony. Sasa amekaa nje, umuita hey, kwa makelele hey, hele angalia huku, ule atasikia wapi? Sasa upiga makelele mpaka koo imetaka kupasuka. Sasa kuna mzungu alipopita akachukua darbini akaangalia, akaona yeye kuna mtu mwita. Sasa ule mzungu akachukua ile darbini akampa yeye, akimwangalia huona humuona huyu hapo, ndugu yangu hukupiga makelele kuanzia hapo ni tiki. Sasa wajua yeye wamuona karibu, si ile darbini huona uko karibu. Sasa akaona hakuna tena haja kupiga na kelele, mwendani hukuvulia kuanzia hapo ni chikinami, si haki hiya. Sasa ule akajua kwamba musitoke jamanini, kuna tabaruku. Akamwambia kumbe amtaka ule, akamtukua akampeleka, akamwambia hapa panda lift hii itakufikisha kule. Umeona sasa? Sasa mwenye ona hakuweza yeye kuona mpaka alipofanya nini? Alipooneshwa. Kuna vitu mpaka uoneshwe ndio utaviona. Sasa Mwenyezi Mungu asema linuriyahu, tumuoneshe min ayati, sisi ndio tutamuonesha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafungiwa safari ya kwenda Mi'raji. Sasa hapa safari ya Mi'raji ni kupanda kwenda mbinguni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake alitaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akutamane na mitume kwa tofauti tofauti, kwa sehemu tofauti tofauti. Mwanzo katika uwingu wa kwanza alipofika Jibrili na Mtume fastaftaha Jibril, Jibrili akaomba kufunguliwa. Na hii yatufundisha hata kwako, hata kama una funguo, mwanzo fanya nini? Bisha. Ngoja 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 kwa siri tena ikilia. Hata kwako. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yatruka ahaduna laila.
Mtume amekataza mtu kuja usiku surprise, yani usende nyumbani kwako surprise. Na alikuwa akifika hushuka msikitini ili mji upate habari kwamba mtume amefanya nini, asharudi. Mwenye kujichana ajichane, mwenye kuingia choni kuoga aoge, mwenye kuitia perfume ajitie. Usende ukamwona mkeo kama jini kisha ukasema he, makosa yako. Haitaki sangine kusio surprise ya akhi, kila kitu surprise. Fastaftaha Jibril, Jibril akaomba kufunguliwa, yani hodi nani? Mimi Jibril. Uko peke yako? Aa, niko na Muhammad. Awa ursila ilena, ametumwa aje kwetu? Amwambia naam. Sema marhaban bik wa biman maak. Ah, mashallah, karibu sana wewe na mgeni wako. Akaingia Jibrili na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakutana na Nabii Adam. Mtume wa kwanza alikutana naye ni Nabii Adam, na hii ni kuonesha ishara ya kuwa wewe Muhammad wakutana na Adam. Elewa tarehe ya Adam. Adam alikuwa wapi? Peponi. Kisha akatolewa akaenda wapi? Ardhini. Na wewe uko Madina, uko Maka, utatolewa wende kwingine. Kama Adam ametolewa akapelekwa pengine, na wewe utatolewa upelekwe pengine. Angalia, haikuwa sudfa ule Adam kuwekwa pale, ili aliyekwa Nabii Allahi Adam ili ni somo kubwa liwe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Nabii Allahi Adam akamfurahia sana, marhaban bibni salih wa binabii salih, marhaban kwa mtoto wangu. Na hii yaonesha atakiwa mtu akipambana na mtu ambaye kwamba unaye tarehe yake mkongowe, mfurahikie. Akatoka kwenye uwingu wa kwanza, na hapa aliona mambo tofauti tofauti, lakini kwa kutunga wakati aliona, akiangalia upande wa kulia alikuwa akifurahi, akiangalia upande wa kushoto alikuwa akisikitika. Hii ishara kuonesha Mtume swalla sallam hufurahi kuona wanaoingia peponi na husikitika kuona wanaoingia motoni. Yeo sisi huingizana, tuko hai huingizana motoni. Wajua kila ukiongeza watu motoni wamuudhi Mtume, wamhuzunisha Mtume, na kila ukiingiza watu peponi wamfurahisha Mtume swalla sallam. Sasa jiulize wewe, raha kwako wewe ni kumfurahisha Mtume au kumhuzunisha? Hey, wale motoni tu, wale moto, akhi wewe ila jaribu wale peponi peponi, kisha ukikosea hakuna tatizo. Hakuna tatizo kukosea kumtia mtu peponi, lakini kuna tatizo kumuingiza mtu motoni bila ya nini? Ya dalili. Unajua sisi tumeamrishwa kudhaniana mema na sisi tumekatazwa kudhaniana mabaya. Sasa kweli hivi umeniona mimi na swali hii dhana hii ni hakika? Mimi wauliza nyinyi, umeniona mimi na swali hii ni dhana au ni hakika? Hii ni hakika. Uambiwe umenidhania mimi sasa wewe unataka unidhanie mimi huniona mimi uswali. Hello. So hiyo si jeuri sasa ukanidhania nyingine. Kunidhania jema ni kwamba umeniona nimepita msikitini ukasema ah, pengine ameswali marembo. Umeona, ile ndio dhana. Dhana nzuri ni kwamba umemwona mtu kuna uwezekano hayaswali kabisa na kuna uwezekano ameswali. Ah, huyu ameswali konzi au endao konzi kuswali. Hii ndio dhana. Lakini sio umeniona mimi mfunga swala na mashallah, mimi huyu humdhania mazuri tu. Ah, sasa wewe unataka nidhania nini mimi? Umefahamu? Dhana njema ni uone mimi uvuta bangi na miskini jamaa umvutisha bangi na hata hayui. Ile ndio dhana njema. Lakini unaona mimi usoma juzu na ah, mashallah mashallah mdhani. Sasa wewe unataka kumdhania nini mtu asoma ujuzu msikitini? Hiyo si dhana, hiyo ni kitu kinaitwa nini? Reality, ukweli. Sasa sisi tumeambiwa tudhaniane mema, umdhanie kila mtu huyu ataingia peponi, na tukakatazwa kudhaniana mabaya. Hata ukamuona mtu fanya baya, wewe dhana yako miskini, hajitambui, hajielewi. Unajua huyu miskini una siku zake akili waziko, siku zake akili. Hii ndio Kukimbia ile dhana mbaya. Sasa wewe kazi yako aingia msikitini unaleta ingia motoni. Kweli wewe utamdhani upi mema sasa? Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumaliza hapo wakaondoka na Jibrili wakaenda mpaka uwingu wa pili. Uwingu wa pili akakutana na Sayyidina Isa, Nabii Allah Isa na Nabii Allah Yahya. Na hawa ni kwamba kuonesha kwamba wao ndio walikuwa karibu ahdin maa nabii sallallahu alaihi wasallam. Manake baada ya Nabii Allah Yahya ni Nabii Allah Isa, baada ya Nabii Allah Isa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pili, kuonesha hawa namna walivyofanyiwa uadui na Mayahudi, kama kukumbushwa, hawa hawakusalimika na Mayahudi na jamaa zao, hawa hawakusalimika. Takuwa wewe watakusumbua hawa Mayahudi kama walivyomsumbua Nabii Allah Isa na Nabii Allah Yahya. Subhanallah. Akaondoka akaenda mpaka katika uwingu wa tatu, akapambana na Nabii Allah Yusuf hapo. Kwenye uwingu wa tatu akakutana na Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Asema nikamuona Nabii Allah Yusuf waqad utiya shatran min alhusni, amepewa nusu ya uzuri wangu. Unajua tofauti ya uzuri wa mtume na uzuri wa Nabii Allah Yusuf ni kwa uzuri wa Nabii Allah Yusuf waweza kumtazama. Yaani kuna vyombo ni vizuri hata ukivitazama mwenyewe ukaona haya. Saa nyingine upambana na ngoma mzuri, ngoma nzuri mpaka ukaona haya kuitazama, kwa itazama kwa mbali namna hii. Fanya matezo. Kuna na wengine wanaole uzuri wa waweza ukamwangalia, umefahamu. Lakini kuna wengine akhi utapambana nao, mashaallah mashaallah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mungu ni Mungu. Sasa Nabii Allah Yusuf ilikuwa uzuri wake washinda haiba yake. Mtumi haiba yake yashinda kushinda ile personality alopewa mtume, washindwa wewe kumwangalia kwa ile personality alopewa. Mpaka wale vijana watoto watoto na wanawake ndio waweza. Ndio Nabii Sayyidatina Aisha amwambia, ya Muhammad, Mtume, lao wanawake wa Yusuf angekuona wewe hawangekata mikono, wangekata zifua. Ungeona watu mawele otiririka, matiti yote tini. Tazama na uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio hapa akasema nikakutana na Yusuf, walaqad utiya nisfun, amepewa nusu ya uzuri wangu. Ehe. Kwa nini akutana na Nabii Yusuf? Ishara. Nabii Yusuf katika mtihani mkubwa aliopata ni kupingwa na internal security, jamaa zake wa ndani. Yahi, kama kuna wanasiasa walikuwa mahodari ni mitume. Kama kuna wanasiasa mahodari ni mitume. Manake hawa wanasiasa wa kwetu wote husapotiwa. Kila mmoja kabila lake litamsupport, hata kama wana ile kauli angawa mbaya lakini ni wako, ni wetu. Angalia mitume baba, hakuna ni wetu. Yusuf ndugu zake tu ya akhi walikuwa wakamtia kisimani, si kabila lingine, ndugu tu wamefanya matezo. Mtume jamaa zake tu wa Maka walifanya nini? Tolea mbali, taki kujua tena, wakatoa na ngamia 100 bwana. Ya akhi, ya akhi, angalia ni zitakuja kuwa ni na mimi huku. Fikiria wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutolewa tu, yani si mmemtoa, na mwenye kumleta mtume atapewa ngamia wangapi? 100. Kama leo mtu ambiwe ukimleta mtume utapewa Land Cruiser 100, tena Land Cruiser hizi mpya. Hawafanya matezo eh. Ya akhi. Hawa mitume jamani wamekula dharubu. Subhana. Mitume amekula dharubu. Angalia Nabii Yusuf ametiwa kisimani, akatolewa, wale jamaa bado. Hey, huyu kwa nini huyu alikuwa ametukimbia sisi, ni mtumwa wetu, tupeni. Yani hawayatosheka bado tu. Si basi nyinyi mmemtia kisimani basi. Aha. Tumemtia lakini ametolewa, kwa nini atolewe? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mitume amepata dharubu jamani. Sasa Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaonesha kwamba huyu wewe Muhammad, huyu Yusuf alipata dharubu kwa jamaa zake, na wewe utapata dharubu kupitia nani? Mfuko ni wako, sio anaja kuangalia kile umo ndani, angalia bahati yako. Una bahati nasibu umo ndani. Ukifungua haraka hupotea kile umo ndani. Kafungue nyumbani. Maana kila mtu umekuwa ufungua kwa siri kitungia. Kisha uangalia mwendani wake, yangu fanana na huyu, usijali. Naam. Sasa jamaa wakamwekea ngamia. Sasa kama Mwenyezi Mungu amwambia, ya Muhammad, Yusuf alitolewa na jamaa zake, na wewe utatolewa na jamaa zako, lakini usibabaike. Yusuf alipotolewa ndipo alipokuwa amefaulu. Huambiwa kile chembe lao kikabakia pale pale hakitofikia lile lengo. Shati walaula firaqul sahmi maftarasat, lao si kile chembe kuwata ule uta hakingemlenga mnyama, shati kiate ule uta saa ingine. Na wewe Muhammad lao ungekaa Maka ungetoboa. Na wewe Yusuf ungekaa kwenye kiweo cha babu yako tu, kawa cha babako tu saa zote hupapaswa papaswa, hungekuwa ngangari namna hiyo. Umeona? Imam Shafi ana maneno mazuri, anenaje? Safir tajid iwalan an mufariquhu wansub fa inna ladhidha alaishi fi nasabi. Anena ona iliyua lao li Mungu angelijalia akalipiga stopwatch pap, likabakia siku 5 tu, sote tungekuwa lalamika, hey, kuyu siku hey, salala yo ngapi yua tu kule kwenda yua likapotea, likirudi ndo raha. Umeona? Na yale maji, ona, hakuna maji tamu kama waterfalls. Kwa sababu gani? Yanatembea. Lau yale maji yale yale waterfalls yakiteremka tu, yateremke mahala basi kwenye birika tu, haendi mahala, si tamu tena. Maji yakitembea huwa tamu, yasipotembea hayawi tamu. Sasa Nabii Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu ataka kumpa ufafanuzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hey, hoyo mwendani wako alitolewa ndo akafaulu, na wewe utatolewa na ndio itakuwa kufaulu kwako. Ehe. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda uwingu wa nne. Uwingu wa nne akapambana na Nabii Allah Idris. Nabii Allah Idris, Mwenyezi Mungu asemaje? Warafa'nahu makanan aliya, tulimuinua mahali. Ndio kiumbe peke yake hana kaburi ardhini. Kiumbe peke yake hana kaburi ardhini ni Nabii Idris. Kiumbe alokufa, Nabii Isa hayafa. Kiumbe alokufa hana kaburi ardhini ni Nabii Idris. Mwenyezi Mungu asema warafa'nahu makanan aliya. Sasa huyu ishara kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atainuli kama tulivyomuinua huyu Idris. Nabii Idris alikuwa khayat, kazi yake ni kushona, kufuma mtu, lakini alikuwa na himma sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, wewe usijiangalie hali ulio sasa, wewe kuwa na himma tu kama ya huyo mwenzako Idris. Nabii Allah Idris ni katika mitume aliyopigana sana jihadi na ndio akapata cheo kikubwa, na wewe utapata cheo kikubwa. Baada ya hapo akatoka akaenda katika wingu wa saba, akapambana na Nabii Allah Harun. Naam, watano, afadhali nikumbushe wingu wa tano, ningerudi tena saba nkarudi kinyume. Wa saba ni Ibrahim, akapambana na Nabii Allah Harun. Na Harun twamjua ndugu yake nani? Na hapa ni ishara ya kuwa utapendwa wewe. Nabii Allah Harun alikipendwa sana na watu wake kwa sababu alikuwa mpole sana, alikuwa mpole kinyume na Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alikuwa mkali, ni oyo akimwona mtu hupigana Humo sukuma, na alikuwa Mungu amempa nguvu, akikusukumia ngumi moya tu, fawakazahu Musa faqadha alayhi, piga ngumi moya, hakuna tena kuambiwa refari ya kuangalia uko hai, ashafunga kazi mpaka ule alotetewa siku ile alipomuona Musa upandisha pandisha nguo akamwambia, aturidu an taktulani kama katalta nafsan bil ams, yo ngumi ya kwangu yeo, wewe atakuniua kama ulivyo. Manake ayua ngumi yake ni moya tu, huyu hana kubahatisha, huyu yake ngumi moya tu. Subhanallah, Mungu alimpa nguvu ya kisawasawa. Wakati Nabii Allah Musa.